Kwa saa hii mi nataka tu bibi amesoma hadi university.
Unajitafutia mateso. Kwa sababu mwanamke ambaye akili ziko sawasawa hakubali kushikiwa akili.
Mi natafuta mtu.
Mtu gani we unatafuta na unasikia tu vizuri wale wako na degrees ni moto wa kuotea mbali?
I don't care your background.
So hata wa university anaweza kuja tu akupee mateso vile inafaa.
Sitaki kujua.
Kwani Jemo leo umeamua kuishi hata na magaidi?
Ni shetani gani hii?
Pastor, kwa saa hii mi nataka tu bibi amesoma hadi university.
Unajitafutia mateso.
Sasa shida gani tena? Na mi naona hata hiyo itakuwa ya manufaa kwa hawezi pea watoto hata overdose.
Ukioa mwanamke aliyekwenda shule, ujiandae mambo makubwa mawili.
Leo ni kama umeamua tu kuniogopesha, kwa sikuelewi, labda unielezee unazungumzia nini.
Kutoa ripoti ya kila kitu atakachokihitaji.
Hiyo haiwezekani, kwani nitakuwa nimejisahau waje hadi ifikie hapo.
Kwa sababu mwanamke ambaye akili ziko sawasawa hakubali kushikiwa akili.
Kuliko uendelee kuniuzia uoga hivi, si uniambie tu hautaki nikuwe kama wanaume wengine.
Yaani atakuhoji maswali na ujiandae pili kuyajibu effectively.
Guy. Sasa mbona nipatane na shida kama hiyo?
Ni wewe mwenyewe.
Ebu nieleweshe, cause itaendaje nijitafutie shida mwenyewe tu nikiona?
Ulioa mama mwenye akili. Lazima uzivumilie akili zake.
Na kwani pastor, mbona unaongea as if ushaipatikana kwa hii situation na ukajilaumu?
Yaani ukifika mwisho wa mwezi anajua na tarehe ambayo salari inaingia. Atahoji mapato na matumizi.
Hakuna cha hiyo, apostle. Sinakataa tu hiyo maneno peupe akaya akijua hiyo haiwezi.
Hapana.
Hapana ndio kusema nini? Si akijifanya rude na fukuza, hawezi kuja kwangu kunikalia ngumu.
Hela yote hata kama itakaa benki ijulikane.
Hapo lazima paumie mtu pastor, cause atakuwa ameruka mipaka sasa.
Kosa sio la kwake, ulioa msomi.
Yaani kazi ni yangu, mshahara ni wangu, alafu niishi kujibu maswali kama mshukiwa.
Watu waache kulalamika, mambo bado.
Hiyo siwezi ruhusu my friend.
Ati unasema nini?
Ni bibi nitakuwa nimeoa ama ni mwanahabari wa kunihoji?
Kama hutaki kuhojiwa, nenda ushago.
You should be ashamed of yourself.
Lakini mbona nipatane na mahangaiko aina hii kusema tu ukweli?
Ulioa mwenye akili timamu.
Sasa kama ni hivyo, wacha niingie resolve, nitafute kienyeji mmoja huko nikuje niweke kwa nyumba.
Haraka yenu ya nini?
Lazima nijipange mapema cause hiyo mazungumzo yako imeniingia vizuri sana.
Haraka ya nini? Kwani usitulie?
Natulia kwa nini sasa? Si uache niepuke hiyo mitego ya waliosoma mapema hii.
Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati.
Wewe ni jibu, mbona nitulie na miaka hainingoji?
Mungu akupe wa kwako.
Hiyo sahau kabisa. Hata nikipata msomi na anisumbue, narudisha mahali nilitoa.
Yaani wewe ukae na mtu miaka 3 alafu uje uturudishie useme nimeshindwa na naye.
Tena asubuhi na mapema sana.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Wewe unafikiria ni nani huyu anaweza tu kubali kuteseka juu ya masomo?
Hiyo second hand atakayechukua ni nani?
Mimi sitaki kujua, wacha pia mwingine aumie huko nje ndio tukae rada wote.
Nani atachukua hilo skrepa lako?
I don't care. Pia wewe unaweza ichukua kama unaionea huruma ala.
Haiwezekani.
Sasa wewe unaepuka shida lakini unataka mimi nikae na yeye. Hauoni hiyo ni upuzi ya hali ya juu?
Ndio maana nimesema hilo lilikuwa wazo la kijinga.
Ama Jemo, wewe unaona aje? Utapea msomi chanzo uteseke ama heri kienyeji?
Mi natafuta mtu.
Mtu gani wewe unatafuta na unasikia tu vizuri wale wako na degrees ni moto wa kuotea mbali?
I don't care your background.
So hata wa university anaweza kuja tu akupee mateso vile inafaa.
Sitaki kujua.
Kwani Jemo leo umeamua kuishi hata na magaidi? Hauogopi sufferings wewe?
Ulirepu, ulirepiwa, uliiba. I don't like to know that.
Wewe unaelewa chenye unasema ama unajipiga tu kifua alafu uumie kesho hii?
Mimi tulirepu mwanamke. Mwanamke moja watu 8.
Tabia mbaya.
Ni kama maumbwa, kama wauaji.
Ayayaya, enyewe hata unakaa. Wewe unafaa watu sampuli hii ndio warudishe mkono juu ya mambo ulifanya.
Ni shetani gani hii?
Jemo, na usiniite shetani tena. Unaweza patana na mambo hujawahi ona mara ingine.
Utakulana wewe mwenyewe.
Kwani Jemo unataka kunipeleka kwa mganga ama hiyo vitisho yote ni ya nini?
Dunia mahali tuko sasa, system imebadilika.
Sasa kama unanitishia hivi na wewe ni pastor, si heri hata nikimbilie kwa wanasiasa?
Epukeni hii mambo ya politician.
Wewe tulia, mbona unataka sisi tuwaepuke na hata hawajatutusi kama wewe?
Politician ni wachawi.
Heri politician sasa, wewe ni pastor na umekuwa tisho hata kuliko hao, unatuambia nini?
Every 5 years lazima tumwage damu Kenya.
Hapo ni ukweli. Hata niliona wengine wakiitana wachawi, wezi, walevi, sijui mara nini. Kumbe nyuma ya kamera hawa jamaa ni mabeshte.
Walisema huyu ni mganga.
Hata ile ulimi ya uongo hawa jamaa wako nayo ni vigumu sana kuwaepuka, imagine.
Kwani nyinyi ni watoto?
Na hata kama unatufokea hivyo, si utuambie sahi uko wapi? Juu last time ulisema ulikuwa UDA Azimio.
Mimi siko kwa mtu.
Apostle, sema ukweli.
Kwani una record ya 10 years? Uone vile wanaongea.
Na venye sahi ni era ya cousins everywhere.
Hey cousins, mjinga.
Hapana tukana watu wewe, unajua ni illegal, unaweza kujiwa na Subaru.
Hata ukaniua mimi utanisaidia, I'm 70.
Jemo, nyamaza wewe, usifikirie watu unabishana nao ni kama mimi, utaumia my friend.
If you want to come for me, come tomorrow morning.
Vipi wakuu wangu, I hope you are doing good. This is Dawohke, I'm back again. So jana nilipromise nitarejea leo na mimi ndio huyu. How are you doing anyway? Mi pande yangu niko vulai vulai, niko bie. Sijui wewe kwako unaendelea vipi. So thank you very much for coming back. Thank you very much for watching, for sharing, for subscribing and for supporting your boy. Mi by the way nawapigia saluti sana. So thank you very much for that kind work you are doing. So leo nimewadropia moja ya Jemo, combination ya Jemo na Pastor Mgogo. Si mlikuwa mmeulizia na nimeileta kwa sababu mlisema nilete part 2. Na pia nimeona wamesema nilete hadi zifike part 5. So I think leo na drop part 2, alafu kesho na drop part 3, tukisonga hivyo hadi tufike part 5 au vipi? So pia wale mmeulizia ya politics itakaa, au sio? So leo Wajaste wamesema ni wataja majina at least. Wamesema nimekaa sana si wa mention. Sa leo lazima ni wa mention mazee. Nyinyi ndio maboss. Mkisema ni wataje na wata. So leo naanza na huyu fan bigi sana anaitwa Pasila Olo. Pasila Olo, popote ulipo, shout out sana, Dawo amekugotea na nimesema thank you sana for watching and for supporting my work. Alafu kuna mbogi ingine, kuna huyu anaitwa Pasca. Pasca, nimekucheki pia, nasema asante sana for your support. Keep it here. Thank you very much for supporting your guy. Alafu kuna OT. OT alisema yeye hakosangi hapa, hata kama huwa comment, yeye anakuanga daily fan. Nasema shukran sana. Alafu kuna Felo, kuna Irene, kuna Sharon, kuna Liz na kuna Faith. Hao leo ni my fans of the week, walikuwa wamesema ni wa big up as we move on. Alafu kuna bazu mmoja sana, salute sana, unajijua eh? Salute kabisa siku zote mazee. Alafu kuna huyu jamaa mwingine anaitwa Frank, Frank the Beta. Anasema Frank the Beta, nimekumbuka jina yako na kubig up. Alafu kuna mmoja nilikuwa nasahau anaitwa Joram. Bas, Joram nimekuwa nikikusahau karibu siku kadhaa kadhaa, but big up sana. Hiyo ni mbogi yangu, so I think nimewa big up. Alafu before niondoke, wale wamenitumia message pale WhatsApp wakiniambia thank you for the video of the week, pia mimi nasema shukran sana for viewing and supporting my work. Au vipi? So tupatane kesho, same time, same place, same family. Kumbuka, kindly comment bana, comment at least ni kubig up. Ukiview comment, hata ukisema tu hii na kubig up. Pia kesho nita big up watu wote. Nasema tupatane kesho inshallah, but remember to subscribe, like, comment and invite your friends. Goodbye, see you tomorrow.